Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan tayyiban kathiran mubarakan fih. Mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Ahla ath-thana'i wa ahla al-majd ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abd. La mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni ndugu zangu watazamaji wa Africa TV katika kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho kinatupa nafasi ya kukumbushana, kinatupa nafasi ya kuambiana, kinatupa nafasi ya kuelekezana na kutupa nafasi ya kuzungumza kwa pamoja mambo mbalimbali yanayohusiana na jamii yetu ya Kiislamu, hasa yale mambo ambayo yanahusu sheria ya namna gani tutaishi kama anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutaswali vipi, tutafunga vipi, tutahiji vipi na mambo mengine yote yanahusu maisha yetu. Kama kawaida, kipindi chetu tunakianza na nasaha fupi, lakini leo nasaha zetu hazitakuwa nasaha bali zitakuwa ni darsa fupi ambayo itahusiana na baadhi ya maswali ambayo tuliulizwa katika kipindi kilichopita. Kuna swali moja ambalo tumeona tulifafanue kidogo, tulipe haki. Jana tulizungumza kwa ufupi sana, leo tutazungumza japokuwa si kwa urefu, lakini tufafanue baadhi ya mambo ambayo jana hatukuyagusa, na pia tuweze kupeana nasaha katika jambo hili, na baada ya hapo tutaanza kujibu maswali mengine ambayo yametufikia. Ndugu zangu watazamaji, kwa wale ambao watabahatika leo kupiga simu kama kawaida, tusisahau sauti za TV zisiingiliane na simu zetu, kwa maana kwamba mtu azime sauti au awe mbali sana na TV ili aweze kuzungumza na studio kwa katika hali nzuri, yeye mwenyewe aweze kunufaika kwa kueleweka swali lake, na watazamaji wengine nao pia wanufaike kwa kutowavuruga na sauti za simu na TV zinapoingiliana. Baada ya kuyasema haya, tuingie katika maudhui ambayo tunataka kuizungumzia leo. Jana katika maswali yaliyokuja ni swali la mtu ambaye alimwambia mke wake kwamba sitokutana na wewe tena. Aliapa kwamba hatokutana naye kindoa tena, na akamwambia tutaishi kama ndugu. Kipengele cha kwanza kama tulivyosema, kipengele hiki kiko wazi hukumu yake, lakini kipengele cha pili, hii kipengele cha pili kina utata kidogo, kwa sababu lugha iliyotumika ni lugha ambayo inaweza ikaingia maana nyingi ndani yake. Kwa hiyo kuliamua jambo hili moja kwa moja kwamba ni kitu fulani kidogo inakuwa ngumu. Sasa bado tutaendelea kuzungumzia kipengele cha kwanza na kipengele cha pili tutakitolea nasaha kidogo. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, katika upande wa sheria yetu ya Kiislamu, katika masala ya ndoa kuna vitu ambavyo vimetajwa na sheria ambavyo huwa vinatokea ndani ya ndoa zetu, na kila kimoja kimetajwa na hukumu yake. Msingi wa ndoa tunafahamu sote kwamba ni watu wanapooana, maana yake kwamba wanatakiwa waoane na waishi maisha yao yote ndani ya ndoa, waweze kupata matunda ya ndoa, ikiwemo kujistiri, kila mmoja amstiri mwenzake au astirike kwa ajili ya mwenzake, lakini pia yapatikane matunda ya watoto na wajukuu na vitukuu na kuendelea huko, familia iweze kuwa kubwa na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam uweze kukua kwa kupitia wanandoa hawa.
Haya ni baadhi ya malengo au malengo makuu ya ndoa. Lakini katika ndoa, kwa sababu ni maisha ya binadamu, Uislamu haukupuuza vitu ambavyo vinaweza vikatokea kwa wanadamu hawa. Uislamu ukaweka sheria ya talaka, kwa maana kwamba zinakuja hali inabidi sasa, ili watu waweze kutoka katika hiyo hali, ili watu waweze kuishi, kurudi kuishi katika hali ya kawaida, talaka inabidi ipite. Vinginevyo ni kwamba watu wataishi wakiambiwa wako ndani ya ndoa, lakini kumbe hawako ndani ya ndoa. Lakini pia kuna vitu vingine vinatokea, yanatokea mambo ambayo si talaka, lakini ni mambo ambayo yanaleta utata ndani ya ndoa zetu. Kwa mfano, watu wanaweza wakaudhiana ikafikia hatua kama hii ambayo imefikia katika maswali au katika swali liloulizwa na dada yetu Asma jana, kwamba mtu mwanamme amefikia kumwambia mkewe, sitokutana na wewe tena kindoa ndani ya maisha yetu, tuishi kama ndugu. Hii ni hali inatokea kutokana na maisha ya wanadamu. Binadamu ni watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ni viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba, amevipa utashi, amevipa fikra, kila mmoja na fikra yake, kila mmoja ana matamanio yake, kila mmoja ana mwelekeo wake, kila mmoja ana uhuru wa kufanya kwa mujibu wa uwezo aliopewa wa kimaumbile na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anaweza akapenda hiki, mwingine akakichukia hicho hicho, mwingine anaweza akachukia hiki, mwingine akakipenda hicho. Basi ilimradi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba. Sasa katika maumbile haya watu wanaweza wakatofautiana ndani ya ndoa. Mke anataka hivi, mume anataka hivi, huyu hataki la mwenzake, huyu hataki la mwenzake, wakashindwa kukubaliana, yakatokea mifarakano, ima ikasababisha talaka ama ikasababisha maisha yakaenda vibaya ndani ya ndoa hizi. Watu wakafikia kwamba watu wanaishi ndani ya nyumba moja kama ndugu, kwa maana kwamba hakuna haki zozote zile za ndoa watu wanazotekelezeana. Sasa ikitokea kwamba mtu ametoa matamko ya kusema kwamba mimi sitokutana na wewe tena kindoa, kwa maana ima alitoa kiapo au alisema bila kiapo kwamba bana, mimi sikutana na wewe tena. Hii pia wanaochuoni wanaiingiza katika maana ya kiapo. Jambo hili katika sheria linaitwa ila. Ila maana yake ni kiapo, lakini ni kiapo gani? Ni kiapo cha mtu kuapa kwamba hatukutana tena na mkewe kindoa, ndiyo maana ya ila. Sasa jambo hili lina hali mbili. Hali ya kwanza, kuna mtu kutoa kiapo hiki kikawa muda wake ni miezi 4 au chini ya miezi 4. Ametoa kiapo kwamba hatokutana tena na mkewe, lakini kwa muda, akamwambia kwa muda wa mwezi mmoja mimi sitokutana na wewe mpaka umalizike, au kwa muda wa miezi 2, au kwa muda wa miezi 3, au kwa muda wa miezi 4. Hii ni hali ya kwanza. Hali ya pili ni zaidi ya miezi 4. Akatoa kiapo kwamba hatokutana na mkewe zaidi ya miezi 4. Ima akatoa kiapo kwamba milele hatokutana na mkewe, au hatokutana na mkewe kiasi cha mwaka mzima, au miezi 6, miezi 7, miezi 5, miezi 10. Hii ni zaidi ya miezi 4. Hii ya kwanza ya chini ya miezi 4 mpaka miezi 4, mtu akiapa hivi, basi sheria inamwangalia na wala haina matatizo na yeye, inampa huo muda mpaka kumalizika huo muda wake aliyouweka. Ukishamalizika basi bwana atarudi kwa mkewe, kama ilikuwa haja yake ilikuwa tu ni labda kumkomesha mkewe, kumfundisha adabu mkewe, au kumlea mkewe kama watu wanavyosema. Ama ikiwa ni miezi 4 hivyo hivyo ataachiwa mpaka hiyo miezi 4. Ikishamalizika miezi 4 au kimalizika ule muda alioweka kama ni mwezi mmoja au miezi mingapi, atarudi kwa mkewe. Kama hataki kurudi kwa mkewe, hapa sasa itakuwa yanakuja masala mengine.
Ni kwamba ima arudi kwa mkewe ama aamue vitu vingine, aamue kumwacha, vinginevyo inabidi arudi kwa mkewe. Hapa katika jambo hili hakuna utata mkubwa sana. Wanawachuoni wa Kiislamu wanasema kwamba mtu atakapotoa kiapo kwa muda huu kuanzia siku moja mpaka miezi minne, hapa huyu mwanamume hatopata madhambi. Hii yani haina madhambi, kwa maana kwamba si haramu. Lakini mtu akitoa kiapo zaidi ya miezi minne, hii itakuwa ni haramu, atapata madhambi kwa kiapo hiki, kwa maana alitoa kiapo cha kutokutana na mkewe zaidi ya miezi minne. Hii ni haramu na atapata madhambi. Lakini sasa sheria inasemaje kuhusu kiapo chake? Kuhusu kiapo chake hiki ataangaliwa, atapewa ile miezi minne ambayo ndio muda wa mwisho unaoruhusiwa, akae mpaka miezi minne. Ikishafika miezi minne na yeye aliapa miezi mitano, aliapa miezi sita, aliapa mwaka, aliapa milele, anapewa muda mpaka miezi minne. Ikimalizika miezi minne, anaambiwa sasa bana, moja, chagua, ima urudi kwa mkeo uvunje kiapo chako, ama umwache. Kwa sababu gani? Kwa sababu swala hili la kuapa kutokutana na mkeo zaidi ya miezi minne lina madhara kwa 100%. Kwa sababu mtu ndani ya ndoa kukaa bila kukutana na mwenza wake miezi minne, hii ni madhara unampa mwenzako. Ataishi vipi? Vinginevyo huyo ataingia katika haramu. Sasa Uislamu hautaki kumweka mtu katika sehemu ambayo atakuwa anapata madhara halafu kwa hoja kwamba ni sheria. Sheria hapana, haiwezi kutoa fursa hiyo, kwa sababu mume anaoruhusa kwenda kuoa mke mwingine, huyu akawa amemtundika hivyo, lakini mke hana uwezo wa kuolewa na mume mwingine. Kwa hiyo mambo mawili, jambo moja kati ya mawili, ima urudi kwa mkeo uvunje kiapo chako, au umwache Mwenyezi Mungu ampe mume mwingine. Lakini kumweka mwanamke hajulikani ni mke wa mtu au si mke wa mtu, hili jambo halitakiwi katika sheria, kwa sababu utakapo apa kwamba hutokutana naye tena na wala hujamuacha, maana yake atakuwa ni mkeo, kwa maana kwamba haruhusiwi kuolewa na mume mwingine kwa sababu ndoa yako haijavunjika. Lakini pia si mke kwa sababu hapati haki ya mke kwa mumewe. Kwa utakuwa ndio wale wanaitwa kama vile ni muallaka, watu wametundikwa, kwamba kwenye hukumu ya mke hayupo kwa sababu haki za mke hazipati, na katika hukumu pia ya mke ambaye yuko huru hayupo kwa sababu hawezi kuolewa na mume mwingine. Uislamu haukubaliani na swala hili la kuwatesa binadamu wengine. Kwa hiyo ndio maana ukaweka mwisho miezi minne. Na Mwenyezi Mungu kuweka mwisho miezi minne, Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa waja wake, anajua vizuri maumbile ya waja wake. Kwa maana miezi minne huu ndio muda ambao aghalabu mtu hawezi kuvumilia zaidi ya hapo. Kwa hiyo mtu anatakiwa aepukane na masala haya, na kama ikitokea amefanya, basi inabidi afuate taratibu za kisheria. Miezi minne hiyo ikifika, ima urudi kwa mkeo uvunje kiapo, ama umuache ili awe huru atafute mume mwingine. Sasa ndugu yangu huyu ambaye amelifanya jambo hili, anatakiwa ili jambo alifahamu, afahamu hii hali ilivyo, kwa maana kama amesema hatokutana naye milele, kama ishapita miezi minne, anatakiwa haraka ima arudi kwa mkewe ama amwache. Kama haijapita miezi minne, basi bado muda anapewa mpaka miezi minne, na akitaka kurudi kabla ya miezi minne anaruhusiwa, lakini avunje kiapo chake, avunje kiapo, amrudie mkewe, waishi maisha ya kawaida. Vinginevyo kumweka mke katika hali ya matatizo, jua utajichumia madhambi na utakwenda kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kujibu swala hili. Ama swala la kwamba tutaishi kama ndugu Narudia tena kwamba hili swala lina utata. Tutaishi kama ndugu anakusudia nini? Kwa sababu kuna swala la dhihar ambalo ni mtu kumfananisha mkewe na mtu ambaye kwake ni haramu, na hili jambo vile vile ni jambo la haramu na lina adhabu kwa mtu ambaye atalifanya jambo hili. Kuna adhabu ambayo mtu anabidi aifanye ambayo ni kuacha huru mtumwa au kufunga miezi miwili mfululizo au kulisha maskini 60. Sasa hili jambo kwa kusema kweli mimi siwezi kulitolea hukumu moja kwa moja kusema kwamba tutaishi kama ndugu, kwa sababu kwanza kuna shubha nyingi. Kuna shubha kwamba tutaishi kama ndugu kama Waislamu, lakini si kwamba anamfananisha na mtu ambaye kwake ni haramu. Au tutaishi kama ndugu kwa sababu mimi na wewe ni mtoto wa mama mdogo na mama mkubwa, sisi kifamilia tunaitwa ndugu. Kwa hiyo tutaishi kama ndugu, kama mtoto wa mama mkubwa na mama mdogo, bado itakuwa si dhihari. Lakini anaweza kuwa anakusudia kwamba tutaishi kama ndugu kwa maana tutaishi kama mtu na dada yake aliozaliwa. Kwa hii itakuwa inaweza kaingia katika dhihari. Sasa hili jambo ni vizuri likafikishwa hasa kwa sehemu ya Omani ambayo ndio swali limekuja kutoka huko. Naamini kwamba mahakama za kadhi zipo, kadhi ana uwezo wa kulifuatilia na kuweza kulifahamu kupitia huyu mume na mke, akajua kwamba kilichokusudiwa hapa ni nini na kuweza kutoa hukumu ya Kiislamu ambayo ni sahihi katika masala haya. Kwa hiyo mimi naomba wahusika warudi katika swala hili, warudi katika mahakama ili kwenda hakimu apate fursa ya kuweza kujadiliana na huyu mume aliyotoa kauli hii ili aweze kujua alikuwa anakusudia nini kutoa kauli hii. Haya ndiyo machache ambayo nimependa kuyazungumza katika masala haya. Darasa hii ni darasa ambayo ina vitu vingi vya kuzungumzwa, lakini kipindi chetu hakihimili kubeba mambo yote yanayohusiana na ila au dhihar. Nimezungumza kwa ufupi ili tu kutoa ufafanuzi wa kile ambacho nilikizungumza jana. Kile kipande tulichosema kwamba mtu anaruhusiwa ndani ya mwezi mmoja, ndani ya siku moja mpaka miezi minne. Pia baadhi ya wanaochuoni wanasema mpaka iwe huyo mwanamke hatopata madhara kwa maumbile yake kutokana na huo muda aliyoweka huyo mume. Kuna wanawake wengine kulingana na maumbile kama walivyo wanaume, inawezekana yeye mwezi mmoja kwake ikawa ni tatizo na akadhurika kwa kumkosa mumewe ndani ya mwezi mmoja. Ikiwa hivi nayo pia itakuwa ni haramu. Kwa hili jambo watu waliangalie sana, kwa sababu jamani, masala ya ndoa haya, masala ya kukutana mume na mke ni masala ya haki. Mke ana haki kwa mumewe na mume ana haki kwa mkewe. Wanaume wasijifanye kwamba wao tu ndio wenye haki. Sawa, kuna baadhi ya sheria zimewekwa wanaume ndio wamekabidhiwa rungu. Hii ni hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye anaweka mambo kwa hikma na yeye ni mjuzi wa viumbe wake na anafahamu hikma ya kuweka hukumu hizo. Lakini haina maana kwamba ukishawekwa hivyo tayari wewe sasa ni mfalme unafanya unavyotaka na kwamba mwanamke kwako hana haki. Hapana. Mwanamke ana haki na mwanamume ana wajibu wa kumtosheleza mkewe kinyumba baada ya ndoa kufungwa. Lazima mume ufanye jambo ambalo linamtosheleza mkeo, ni wajibu. Na ukishindwa, ikiwa huwezi kumtosheleza mkeo, ikawa mke anadhurika kwa sababu ya kushindwa kwako, basi mke anayo nafasi ya kuomba talaka nayo ndoa ivunjwe. Hivi ndivyo Uislamu unavyosema. Si masala ya kwamba wewe unajiamulia tu kwamba mimi mwaka mzima mimi simtaki mke wangu akae pembeni. Na haya mambo yanafanyika. Haya mambo yanafanyika majumbani, wanawake wanateseka. Mtu anakaa miaka miwili, miaka mitatu anakaa na mumewe, huyu chumba hiki, huyu chumba hiki, huyu ni dadako. Kwa hiyo jamani, watu wawe makini. Hizi ni sheria za Mwenyezi Mungu, watu wasizichezee sheria za Mwenyezi Mungu. Kama kushinda mwache. Na baada ya kuyasema haya, tuingie katika maswali mengine ambayo yametufikia. Kuna ndugu yetu Muna ameuliza swali kwa njia ya Facebook, anasema, je, ni haramu kusuka nywele kwa kutumia nyuzi za kushonea? Kushonea, amesema kushonea fulana. Swali hili la Muna lina mambo mawili. Jambo la kwanza, Linaweza huu mtindo wa kusuka nywele kwa nyuzi inawezekana ikawa kama zile rasta tulizozungumzia jana, na inawezekana ikawa tofauti na zile rasta. Zikiwa hizo nyuzi zitatumika kama nywele, zikaunganishiwa nywele za mwanamke zikaonekana ndefu, hii itakuwa ni haramu, itakuwa ni kama vile kuunganisha nywele, kwa sababu nywele zilizokatazwa kuunganishwa si lazima ziwe nywele halisi, zinaweza hata zikawa nywele za bandia. Kwa hiyo kama mtu atazichukua nyuzi akazifanya kama nywele, akaziunganisha na nywele zake, akaonekana na nywele ndefu, hii nayo itakuwa ni haramu, itakuwa ni kuunganisha. Lakini kama itakuwa ni kuzisuka nywele zako wewe mwanamke kwa kutumia nyuzi, zile nyuzi haziunganishi kwenye ile nywele ikaonekana nywele ni ndefu, bali inaonekana kwamba ni nywele zimesokotwa na nyuzi katika mitindo ya kimapambo ya kusukiwa zile nywele, hii haitakuwa na matatizo, kiasi ambacho mtu akikuona hatosema kwamba una nywele ndefu kwa sababu ya hizo nyuzi, bali ataona kwamba hizi ni nyuzi zimesukiwa nywele katika aina fulani ya mitindo ya kimapambo kwa wanawake. Hii haitakuwa na matatizo yote, kwa sababu mapambo yanaruhusiwa kwa design zake zote, labda tu zile design ambazo zitakuwa zimeharamishwa na sheria. Kwa hiyo tu swala hili watu wawe makini na hizo nywele zinasukwaje na hizo nyuzi. Swali la pili si swali, bali ni malalamiko na kutaka ushauri, kwamba mtu anaishi na mtoto wake wa kambo, binti, yani anaishi na mtoto wa mkewe, lakini akawa huyu mume wa huyu dada anamsumbua mwanaye, mtoto wa mkewe wa kufikia, kwamba wa kufikia kwake, lakini ni mtoto wa mkewe, anamsumbua kwa maana anamtaka kimapenzi. Sasa muulizaji anasema nini hukumu yake, na je huyu binti afanyeje ili kuepukana na zahama hii? Kwa hiyo jambo ni gumu. Mimi nafikiri hapa sana ni kutoa nasaha kwa huyu mheshimiwa huyu kwamba anatakiwa aone aibu. Muislamu kuwa na haya. Wewe unalala na mama yake huyu, alafu bado unakuja kumtaka huyu. Tabia ziko wapi jamani? Ubinadamu uko wapi? Hata achilia mbali huo Uislamu, ubinadamu uko wapi? Wewe ulale na mama yake alafu bado uje unataka kulala na mtoto. Hebu jamani, tuweni angalau tuone haya. Hivi hatuoni haya sisi jamani? Huyu binti, maadamu wewe ushamuoa mama yake na ukakutana naye mama yake kindoa, huruhusiwi tena kumuoa, huyu ni mwanao. Sasa bado tena wewe unageuka tena bado sio kunini kuoa, huruhusiwi tena. Wewe unataka kuzini naye. Chukulie binti huyu kama mtoto wako uliyemzaa, maadamu tayari una mama yake, umemuoa kihalali na mmekutana na mama yake katika ndoa ya halali, huyu tayari ashakuwa ni mwanao. Mheshimu kama unavyoheshimu mabinti zako. Na dada yangu wewe ambaye umepata mtihani huu, wale ni mtihani mzito kwako, kwa sababu uko hapo kwa ajili ya mama yako, na baba ndio huyo sasa amekugeukia. Hapa cha msingi, kama baba yupo hai, baba yako yupo hai na ana uwezo wa kukulea, rudi kwa baba yako. Na moja katika masala ambayo yanasababisha matatizo nayo ni hii, baadhi ya wanaume kukimbia majukumu yao. Wewe umeshapata mtoto, halafu ikatokea bahati mbaya ukaachana na mkeo, kwa nini humchukui mwanao? Unaogopa majukumu kwa nini? Na wakati mwingine kina mama wana tatizo. Ikitokea mtu ameachana na mumewe, watoto anataka yeye kwamba mimi watoto wangu nawachukua, sikuachii.
Sasa hili ni jambo jamani, haya mambo lazima tuyaangalieni kidini na kifamilia. Lazima tuangalie maslahi ya hawa watoto, tusiangalie maslahi yetu na kukomoana kwetu, kwamba mke ataka kumkomoa mume, mume ataka kumkomoa mke. Matokeo yake wanakomoleka watoto ambao hawana makosa yoyote. Sasa hivi hebu naam.
Hello.
Naam, dada Aisha, salamu alaikum.
Nilikuwa na swali langu. Waalaikum salam. Nilikuwa na swali langu.
Naam.
Nauliza hivi.
Ndio.
Kwa mfano mwanaume akiwa nchi nyingine na mwanamke anakuwa nchi nyingine. Sasa watu wale wawili wanafunga ndoa. Katika ile ndoa iliyofungwa, mwanamume anakuwa amechelewa kwenda kumpa mkono kwa yule mwanamke, yani kati ya miezi miwili mitatu inakuwa safari yake inakuwa bado. Je, kwa mfano imepita miezi miwili mitatu, je, yule mwanamume akishasafiri kufika kwenye nchi aliyokuwa yule mwanamke, je, inaswihi?
Yaani inaswihi hiyo ndoa, sio?
Ewa.
Zaidi ya miezi 4.
Yaani zaidi ya miezi miwili au mitatu.
Ndio.
Ewa.
Nimekuelewa. Kuna swali jingine?
Okay, shukrani.
Okay, shukran jazila.
La, sina.
Inshallah, shukran jazila.
Afwan.
Kwa hiyo hapa baba na mama wa huyu binti wanatakiwa walizungumze haraka swala la huyu binti na kujua kwamba huyu binti ataishi vipi na kwa mazingira yapi, ili aepukane na usumbufu huu wa huyu mtu asiyekuwa na tabia. Akina mama na akina baba, inapotokea bahati mbaya ndoa zikavunjika, tuweni na busara, tuweni na busara kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya watoto wetu. Kwanza Uislamu bado unataka sisi, yani sisi bado, yani hata tukiachana bado sisi ni ndugu katika imani. Haipaswi kufanyiana mambo ya hovyo. Zaidi ya hapo, tunapokuwa na watoto ndo kabisa tunatakiwa tuwe makini kwa maslahi ya hawa watoto. Wewe baba ni mtu mzima, una shughuli zako, utatafuta mke, utaoa, utaendelea na maisha yako bila matatizo. Huyu mama naye atapata mume, ataolewa, ataishi maisha yake bila matatizo. Hawa watoto ndio watakaosumbuka, kwa sababu hawa watoto ima watakuja kuishi na mama asiyekuwa mama yao, kwa maana wakiishi na baba yao, au wataishi na baba asiyekuwa baba yao, kwa maana watakapoishi na mama yao. Kwa hiyo bila kuweka sisi mipango madhubuti ya uhakika juu ya hawa watoto, hawa watoto watakuja kuteseka bure. Ndio haya sasa, binti huyu anasumbuliwa na baba yake, mume wa mama yake. Wewe baba yake uko wapi? Na huyu binti tayari ashakuwa mtu mzima, kama anafikia hatua ya kutafutwa kwa masala haya na babake wa kambo, maana yake ni mtu mzima. Haki ya mama, ile haki anayopewa na Uislamu, upendeleo ule anaopewa wa kuishi na watoto ishakwisha. Hapa sasa ni masala ya kuangaliwa kura iende wapi. Na maadamu huyu mama ameolewa na mume mwingine, haki yake ya kukaa na mtoto inaondoka, inakuja kwa baba. Sasa baba uko wapi? Mtoto wako anateseka. Na wewe mama, kwa nini mtoto wako mpaka sasa hivi unaye wewe mpaka anateseka hivi? Wewe si sababu ya huyu mtoto kutokuwa na babake. Sasa haya mambo yote yanatakiwa tuyaangalieni, na familia lazima ziwe zinakaa, sio watu wanakaa tu siku ya kupanga harusi binti anaolewa, lakini kukaa na kupanga na kuangalia maisha yake kwamba huyu binti sasa hivi anaishi vipi na maslahi yake atakuwaje, malezi yake atakuwa vipi. Je, akiishi hapa madhara yake atakuwa nini? Akiishi hapa madhara yake atakuwa nini? Na kuhusiana na swala hili la mtu ameoa nje, yani mume yuko mbali na mke yuko mbali, swali la dadangu Aisha, mume yuko mbali na mke yuko mbali, na mume amechelewa kwenda kumpa mkono mkewe zaidi ya miezi miwili mitatu hivi, je, inafaa? Kwanza nataka kusema dadangu Aisha, masala ya kupeana mkono mume na mke si masala ya kisheria. Masala ya kisheria ni mume kuozeshwa huyu mke na walii wake, ambaye ima ni baba yake au babu yake au ndugu zake wa kuzaliwa nao na wengineo, ndugu wa baba zake na kuendelea kama utaratibu wa mawalii ulivyo katika Uislamu.
Ikishapita kwamba ameozeshwa, maana yake tayari huyu ashakuwa mume wa huyu na huyu ashakuwa mke wa huyu. Masala ya kukutana haya ni masala mengine. Na miezi minne tulioelezea katika masala ya viapo ndani ya ndoa hayaingii hapa, kwa sababu hapa hawa watu bado hawajaonana. Lakini pia bado masala ya kujali huu muda inatakiwa wanandoa wa ujali. Na ikitokea kwamba kutakuwa na zaidi ya miezi minne, lazima kuwe kuna makubaliano kwamba mume na mke wameridhiana kwamba bwana, mimi nitakuwa mbali na wewe kiasi cha muda huu, naomba tuvumiliane. Ikipatikana hii ya kwamba watu wameridhiana, hii itakuwa haina matatizo ikiwa ni ndani ya ndoa na hakuna matatizo yote. Tutoe yale masuala ya viapo. Ni masala kama haya ambayo yapo sasa hivi katika dunia yetu, kutokana na hali za maisha, watu wanasafiri mbali, mtu anamwacha mke wake miezi 6, miezi 7. Kama wenyewe watakubaliana, mke akaridhika, mume akaridhika kwamba wavumilie mpaka mambo yatakapokuwa mazuri, wataweza kujiunga pamoja, hili halina matatizo. Lakini kama mke atasema siwezi kuvumilia zaidi ya kipindi fulani, hapa lazima mambo mawili, kati ya mawili mmoja lazima lifanyike. Ima umchukue mkeo hapo ulipo, ama kama bado huja kuwa na uwezo uchukue maamuzi. Na kama mke hawezi kuvumilia, chukua maamuzi kwamba bwana, basi tafuta mume mwingine. Hii ndio hukumu ya kisheria, kwa sababu sheria haitaki mtu apate madhara, aingie katika uharamu. Sisi si kama wenzetu wengine katika dini zao. Watu wakishafunga ndoa hakuna kuachana, basi mmeishi pamoja, hamuishi pamoja, mtajua wenyewe mnafanyaje. Katika Uislamu sio hivyo. Uislamu unajali utu wa mwanamke na mwanamume. Mwanamke lazima aishi katika maisha ya heshima na apate haki zake, na vile vile na mwenza wake vile vile aishi maisha ya heshima na apate haki zake. Asiyepata haki zake ana haki ya kuzidai, vinginevyo apewe uhuru ili azitafute haki hizo sehemu nyingine. Hivi ndivyo Uislamu unavyosema, na wala hatuogopi wala hatuoni aibu kusema sheria yetu ni sheria ambayo tunaamini kama watu wangeifikiria vizuri, basi kwa kupitia sheria hii tu wangeuona ukweli wa Uislamu. Kwa sababu matatizo kwa hizi ndoa zisizokuwa na talaka yapo mengi mengi sana. Hata ndani ya Waislamu wale ambao wamejipanga kwamba hawataki kuachana, hata kama kuna matatizo, tunaona matatizo yanayotokea kati ya ndoa hizi. Kuta mtu mmoja yuko kwao, mmoja yuko kwao, kila mmoja anamuita mwenzake mume, na kila mmoja huko ana kimada chake. Huyu mke ana kimada chake, mume huko ana kimada chake, alafu wao ni wanandoa bado wanaendelea kuishi, kila mmoja kwa kila mmoja anafanya shughuli zake. Uislamu haukubaliani na habari hii. Kwa hiyo hili jambo lazima liwekwe likae sawa sawa na kila mmoja alifahamu. Kwa hiyo dadangu Aisha, hakuna tatizo lolote, ndoa hii itakuwa imesihi kama sheria nyingine za ndoa zitakuwa zimekamilika, itakuwa hakuna tatizo lolote. Kumpa ile mtu kwenda kumpa mkewe mkono hivi baada ya ndoa ni mambo tu watu wanafanya, lakini ile sio kwamba ndiyo inazuia kwamba sasa ndoa bado mpaka mume aje ampe mkewe mkono. Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, bado tunaendelea kukaribisha maswali yenu. Kwa wale ambao wana maswali wanaweza kutuuliza. Namba za simu fikiri zinapita katika runinga zetu kwa nyumbani. Kama una swali uliza, na ukiuliza kawaida ni ile ile, jitahidi kuzuia sauti yako isiingiliane na masala ya sauti nyingine hapa studio. Umu Talal, salamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Nasema
Naam.
kusali witri ni inafaa kusali rakaa moja au tatu au kwa dharura tu ndio unasali rakaa moja?
Nini witri?
Witri.
Mmekuelewa. Una swali jingine?
Asina swali lingine, shukrani.
Okay. Kuhusiana na swali hili, kwa sababu ndio swali pekee ambalo limetufikia, hatuna haja ya kulichelewesha. Umu Talal, witri kuna uchache na kuna ukamilifu. Uchache wa witri ni rakaa moja.
Na rakaa moja hii mtu anaiswali baada ya swala ya Isha. Ukishamaliza kuswali Isha ukaamua kuswali witri, lakini kawa mwenyewe hujisikii, labda umechoka au umenini, unaamua kuswali rakaa moja. Lakini hii kuswali rakaa moja haina maana kwamba lazima uwe umechoka au hujisikii vizuri. Hata kama hukuchoka, lakini mwenyewe ukaamua tu kuswali rakaa moja. Witri rakaa moja ndio uchache wa witri. Mtu anaweza akaswali witri rakaa moja na wala hana tatizo lolote. Akaswali rakaa moja akamaliza, akawa ametekeleza amepata sunna yake ya witri. Kwa hiyo si lazima mtu awe na dharura, anaweza akaswali. Lakini tunasema vizuri mtu ni kuswali kadiri, yani kuswali wingi, kwa sababu hujui ni kitu gani kitakuwekea mambo mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama una nashati, yani mwili wako uko safi, umechangamka nini, swali zile rakaa za kutosha. Swali rakaa 9, swali rakaa 11, au kama utaamua usiku mzima uswali uje umalizie na rakaa moja mwisho, pia inaruhusiwa kulingana na uwezo wako. Lakini unaweza ukaswali rakaa moja bila kuwa na dharura yoyote ile. Baadhi ya wanaochuoni wanasema uchache wa ukamilifu wa witri ni rakaa 3. Kwa maana kama unajihisi una nguvu lakini sio nyingi sana, huwezi kuswali zile nyingi, lakini pia unaona tabu kuswali moja, basi swali rakaa 3. Swali rakaa 2, toa salamu, alafu simama swali rakaa moja, toa salamu, umemaliza witri yako. Lakini yote njia hizi zote zinafaa, kwa maana unaweza ukaswali moja, ukaswali 3, ukaswali 5, ukaswali 7, ukaswali 9, ukaswali 11. Hizi ndio bora. Yaani idadi hii mwisho 11, hii ndio idadi bora, 9 na 11, kwa sababu ndio ambazo zimezungumzwa kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali kati ya 9 na 11. Lakini unaweza ukaendelea ukaswali 13, ukaswali 15, 17, 19, 21, 23, 25 na kuendelea mpaka ukafika ngapi. Lakini tu lazima umalizie na hiyo rakaa moja mwisho. Ukiona pale sasa umeshachoka, utaangalia idadi ulizoswali ngapi. Nimeswali rakaa 50, basi swali rakaa 51. Nimeswali rakaa 30, weka moja iwe 31. Witri hii ni rakaa moja ya kuzifanya zile ulizoswali zote ziwe witri. Kwa hiyo huu ndio ufupi wa majibu ya swali yako Ummu Talal. Naam, Sheikh Mbwana, hakuna maswali mengine? Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, masala, turudi kidogo katika masala haya majumbani, kwa sababu ndio ambayo tumeyazungumza sana leo. Masala ya ndoa ni masala yanahitaji hikma ya hali ya juu kutoka pande zote mbili, kutoka upande wa mke na kutoka upande wa mume. Kila mmoja awe na hikma na kila mmoja awe na busara katika kila jambo analolifanya, katika maneno yake, katika vitendo vyake. Na kila mmoja atilie maanani suala la umuhimu wa maisha ya pamoja. Na kila mmoja ajihisi kwamba anamhitaji mwenzake. Isiwe mmoja anajihisi kwamba yeye ndio anahitajika lakini yeye haihitaji. Ndoa ikiwa katika mazingira haya inakuwa hatarini sana. Na tuondoe fikra kwamba ndoa za Kiislamu ni za kuoana na kuachana. Hii fikra inatakiwa iondoke. Ndoa za Kiislamu si za kuoana na kuachana. Ndoa za Kiislamu ni kuoana na watu kukaa pamoja, kudumu katika ndoa zao. Lakini dharura ya kuachana ikitokea, milango ya kuachana katika Uislamu iko wazi, na malengo ya kuachana ni kila mmoja arudi katika hali yake ya kawaida, aishi maisha yake ya raha. Ndiyo maana ya talaka. Talaka haikuja kuja kuwatesa watu. Talaka imekuja kuwatoa watu katika mateso. Sasa mume ambaye amekabidhiwa jukumu hili la talaka awe makini, na mke naye pia awe makini, kwa sababu na yeye ni mwenza katika swala hili. Mmoja katika usia zinazotolewa katika masala haya. Abubakar, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ustadh. Vipi hali yako?
Alhamdulillah, Sheikh Abubakar, karibu sana.
Asante, habari za masiku bwana.
Alhamdulillah. Naam.
Alhamdulillah. Sasa ustadh, swali langu katika huona sana msikitini mtu ukiwa yatawadha, lakini wakati wa kuosha miguu anakuwa saa ingine amevaa viatu ama amevaa soksi, alafu havui zile soksi ama viatu,
Ndio. Ndio. Ndio.
yuwapaka maji kwenye soksi ama kwenye viatu. Je, swali langu pale kuna utata kidogo, nifafanulie ustadh.
Inshallah. Una swali jingine Abubakar?
Shukrani. La, kwa sasa ni hilo tu.
Inshallah. Leo tuna hamu ya maswali Abubakar. Leo maswali tuna hamu nayo, na swali moja tu.
Ndio naingia sasa na TV nawasha, natoka kazini hivi. Na maswali mingi lakini hata niyatayarishe.
Okay. Haya, haya, inshallah.
Shukrani.
Okay, shukrani jazila. Swala la kupaka soksi au kupaka viatu, hili jambo ni katika masala ambayo yamezungumzwa katika sheria ya tahara katika Uislamu. Asili ya masala haya ni kupaka katika viatu ambavyo maarufu sana watu wanaviita hofu. Jina hofu ni jina maarufu sana kwa Waislamu kwamba ndio viatu ambavyo mtu anatakiwa kuvipaka na kuswali navyo. Lakini masala yalivyo ni kwamba Uislamu ni dini nyepesi. Uislamu ni dini ambayo Aisha, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naam.
Naam, nataka kuongea. Asalamu alaikum.
Naam.
Niko na swali yangu.
Ehe.
Naambiwa hivi, nataka kuchinja kutoa sadaka, lakini naambiwa watu wa nyumbani wafai kuikula.
Unataka kutoa sadaka?
Ni naam.
Sadaka ya kawaida au sadaka ya nini?
Ya kawaida, yani nimeweka nadhiri, nikifaulu kitu fulani nitachinja.
Ehe. Ndio.
Lakini nimeambiwa watu wa nyumbani wafai kula nyama, ni yote nigawe nje, inaruhusu au lazima niache nyumbani kidogo?
Wewe ulipoweka nadhiri ulisema utachinja kuwapa kina nani nyama hiyo? Au ulisema tu utachinja?
Nimesema tu nitatoa sadaka basi. Ya, nitachinja tu nitatoa sadaka.
Sawa, nimekuelewa.
Okay, sawa, nashukuru.
Okay, shukrani. Ndugu yangu Abubakari, kupaka soksi au kupaka viatu ni kwamba kama tunavyosema Uislamu umeweka kila dini hii sheria yake ni nyepesi, kwa maana ya kwamba hakuna vitu ambavyo vinamfanya mtu afikie wakati aone kwamba hai dini bana, mbona mambo magumu haya, labda tu kwa mtu mvivu, kwa sababu mtu mvivu kitu chochote kile atasema ni kigumu. Lakini Uislamu umeangalia hapa katika swala la viatu, umejali uzito wa mtu, mara kuvua viatu, mara kuvaa, mara kuvua, mara Naam, Isa, asalamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam.
Alaikum salam warahmatullahi Sheikh wabarakatuh. Kaifa alhal?
Alhamdulillah, Sheikh Isa, naomba sauti ya TV inatuingilia kidogo.
Naam, nasemaje Shekhe? Alhamdulillah, tunashukuru sana kwa kipindi hiki cha maswala na majibu.
Naam, ndugu yangu Isa,
Umetuelekeza sana kuhusu sala ya Ijumaa
ndio
na tumefahamu vizuri
Isa, sauti ya TV inakubabaisha hata wewe, unaona ikitokea sauti kama una sita, zungumza moja kwa moja na kupata vizuri kabisa.
na tumefahamu sana lakini sawa sawa, nasema haya, na nakusikia Shekhe, na asante.
Naam. Naam, naam.
Nasema Shekhe, Ijumaa umetufahamisha, tumefahamu uzuri. Ukiingia msikitini usali sunnat tahiyatul masjid, baadaye umsikilize imamu anavyotoa khutba, ukisha usali raka baada ya Ijumaa usali raka mbili au nne.
Ndio.
Katika matembezi yangu nimekuta pahala Huko kwetu Tanzania huko.
Ndio.
Nikienda kusali Ijumaa katika msikiti, baada ya salati Ijumaa
Ndio.
pale pale watu wakasimama wakakimu swala ya dhuhuri, tena imesaliwa jamaa.
Ndio.
Mimi nikawauliza hii ni sala gani? Mimi labda nikafikiri labda kuna janaiza au nini, wakanambia hapa panasaliwa Ijumaa jamaa. Je, shekhe, hii baada ya salati Ijumaa kusaliwa dhuhuri jamaa inafaa?
Nimekuelewa.
Hilo ndo swala langu. Halafu swala la pili shekhe, swala la pili, mimi nina sahibi yangu,
Una sahib?
sahibu rafiki.
Ndio, ndio, kuelewa.
Sahibi yangu huyu alioa mke wake, na bahati nzuri kakaa naye mke wake kwa uzuri, mapenzi makubwa.
Ndio, ndio.
Sasa baada ya kukaa yule mke wake akamleta ndugu yake nyumbani.
Ndio.
Alipomleta nyumbani ndugu yake ile akakaa naye vizuri, kwa bahati yule bwana akapata safari kusafiri, akaenda nje, yani nchi za Ulaya.
Ndio.
Akamchukua katika kusafiri, akapata kazi kule, akaambiwa kwamba sisi tutakuleta hapa, lakini ni wewe na aila yako tu. Yule mtoto alokuwa naye rafiki yangu akaa naye muda, alokuwa ambaye ni ndugu wa mkewe,
Ndio.
akenda akawaambia wazee wake, mimi naondoka na mke wangu, lakini huyu mtoto vipi, nimuache au nimchukue? Wazee wake wakamwambia mchukue, lakini yule bwana ndo haruhusiki kutumia jina la wazee wake yule, yani jina la wakwe zake. Ikabidi abadilishe jina, amwandike jina lake yule rafiki yangu.
Ndio.
Yule mtoto akamchukulia jina la rafiki yangu, na inavyotakiwa kwamba mtu huwezi kumbadilisha mtoto jina.
Ndio.
Akaenda naye akasafiri naye, kwa bahati wakakaa huko maisha, na yule mtoto akasoma akamaliza akapata kazi akawa daktari kwa jina la yule shemegi yake baba yani.
Nakufahamu.
Je, inastahiki hivi yule mtoto kulitumia lile jina na alitumie kwa muda gani? Lakini wazee wanajua, baba yake anajua, mama yake anajua, na mpaka kafika kumwozesha mume, lakini kwa idhini ya baba yake yule alokuwa manake anaye. Je, shekhe, tuwaarifu kidogo kuhusu mada hii.
Inshallah Sheikh Abubakari, Sheikh Isa, nimekupata vizuri, lakini bahati mbaya muda nao umetuishia. Wallahi insha Allah tutalijibu hili swali siku ya Jumatano. Tulikuwa tunajibu swali la soksi la Abubakari, nalo pia hatuwezi tena kulimalizia kwa sababu ya muda. Kwa hiyo insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda, Jumatano tutakuja kuyajibu haya maswali. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ayajalie haya tuliyoyazungumza katika mizani za amali zetu njema, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe pale ambapo tumeteleza na tukakosea. Na Allah tunamuomba Subhanahu wa Ta'ala wajalie watazamaji wa Africa TV wote pamoja na wafanyakazi na wafadhili na kila aliyetoa mchango wa namna moja ama nyingine kuiendeleza Africa TV, Allah Subhanahu wa Ta'ala awape kila wanalolitaka katika mambo yao ya kheri. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala awape msaada Waislamu wote ambao wanasimamia vyombo vya habari vya Kiislamu na wanasimamia mambo ya Uislamu kwa ujumla. Wote Allah Subhanahu wa Ta'ala awaendeshe shughuli zao ziende vizuri ili waweze kuendelea kufanya kheri za kuendeleza Uislamu mbele. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote mwisho mwema insha Allah. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.